Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, karibuni kwa tafakari leo, ikiwa ni sherehe ya watakatifu wote. Mama Kanisa anafanya sherehe ya watakatifu wote. Leo tunaadhimisha sherehe hii na masomo yetu yanatualika vyema kwenye kuitafakari siku hii ya leo. Zaburi yetu ya wimbo wa katikati inatuambia juu ya kizazi cha wamtafutao Bwana na watakaoruhusiwa kupanda mlima wa Bwana. Waliofanikiwa kuupanda huu mlima wa Bwana kuna Abrahamu kama nilivyowahi kuambia kwenye tafakari, Musa, Eliya walipanda mlima wa Bwana na kukutana naye na kuongea naye na kupewa faraja kubwa. Habari za watakatifu tunaowasikia katika somo la kwanza, nao wamepanda mlima wa Bwana na sasa wamekutana na Bwana na kufarijiwa naye na kuoshwa kila chozi machoni mwao. Hawa walivaa mavazi meupe yaliyooshwa kwa damu ya mwana kondoo, na walikuwa duniani walikubali kutiwa muhuri wa mwana kondoo na mkombozi, na leo wameshika matawi mikononi wakimshangilia mfalme wao Yesu Kristo. Kuosha mavazi, vazi letu ni roho zetu, bali roho yako ioshwe na damu ya mwana kondoo. Sisi ndugu zangu, tufuate njia yao. Kwanza tujikubali kutiwa chapa ya mwana kondoo tukiwa hapa ulimwenguni, kwanza kwa kukubali kubatizwa, kupokea sakramenti mbalimbali. Hapa tunajitia chapa na kujifunga kwamba sisi ni Wakristo. Kila mmoja leo aone umuhimu wa sakramenti katika kumtia chapa hii. Tuongeze bidii kwa pale tulipoacha kuzipokea na tuache kasumba za kuwaacha watoto wetu bila kubatizwa miaka mingi, muda mrefu, miaka na miaka, wala hatushtuki. Lazima tuwapeleke wakabatizwe. Malaika wa somo la kwanza anatudhihirishia kwamba siku hii ya watakatifu ni siku inayoonyesha kupewa tuzo kwa wale waliopitia katika dhiki kuu, na Yesu analidhihirisha hili katika Injili anapofundisha juu ya heri leo. Maisha ya heri katika ulimwengu yanaonekana kuwa maisha ya kupitia katika dhiki kuu. Walio maskini wa roho, wasiong'ang'ania vitu au kuonyesha upole na kuishia kudhulumiwa, wanaotafuta amani na kupigania haki, watu wa namna hii wameishia kudhulumiwa ndani ya ulimwengu huu. Waliopigania haki, baadhi wameishia kuuawa na maadui zao. Hawa ndio waliopita katika dhiki kuu na hakika leo wamepewa tuzo. Yesu hakika anakumbuka hata unywele wa kichwani mwetu. Chochote tulichokitoa kwa ajili yake, hakika atatutunza nacho na ataturudishia. Tusiogope kujitoa kwa ajili ya wengine. Tusiogope kupitia katika dhiki. Waliopitia dhiki ndio watakaopewa tuzo. Ndugu zangu wapendwa, katika sherehe hii ya watakatifu, heri hizi zilikuwa ni barabara za kupitia kuelekea kwenye uzima. Kama nilivyowahi kuambieni, heri hizi zimekaa kinyume kabisa na mapigo ya dunia. Dunia inataka watu wanaoonyesha umahiri, wanaojimwambafai, wanaoonyesha ubabe, ndio wanaopewa heri kwamba ndio wenyewe hao. Lakini duniani kwa kweli maisha ya huku duniani ni ya kujimwambafai, lakini kuhusu mambo ya mbinguni ni tofauti. Mbinguni ni heri. Yaani wale ambao wanaonyanyasika huku duniani wanaonekana kwamba hawana maana, wale wapatanishi wanaojitahidi kusali, wanaodhulumiwa, wanaotukanwa, hao ndio wanaenda kupata tuzo. Ndugu zangu, leo lazima tuchague njia hii tofauti. Sio njia ya kutumikiwa, njia ya kuosha miguu ya wenzetu, maisha ya unyenyekevu. Haya ndio yatakayotupatia mbingu. Leo tuguswe ndugu zangu, tukubali kuosha mavazi yetu katika damu ya mwana kondoo. Kubali leo Yesu akupurify, akutakase, akuondoe kwenye majivuno yako, akuondoe kwenye kujipandisha kwako, uweze kuwa mnyenyekevu, uendelee kupendwa na watu na Mungu. Sisi tusitake kupendwa na kuchekewa na watu tu ili kubembeleza dhambi zetu. Hawa waliopendwa waliishia kuwa marafiki wa Lucifer na kuishia motoni. Sisi tuwe watu wa kuongea ukweli, hata kama inatubidi wakati mwingine tuchukiwe, lakini ukweli lazima tuuseme. Ukweli ni Yesu mwenyewe, lazima tumshuhudie Yesu ili tusije tukatupwa motoni, tukapewe taji. Binadamu wanaweza wakatutenga, wakatuchukia kwa sababu ya sisi kuwa na msimamo wa kimungu, wa kutetea wanyonge, tukaonekana kwamba sisi ni watu tusiokuwa na maana. Dunia inaweza ikatupiga mawe, ikatuwekea kila kizingiti, lakini kuna mahali ambapo hawezi kuweka kizingiti mbele ya Kristo. Heri na baraka za Mungu kwa siku kuu ya somo wetu leo zitupe nguvu, tukijua kwamba yupo anayeona mateso yetu, yupo anayetuangalia, na hakika tutapata tuzo. Leo tunasherehekea sherehe ya kanisa la washindi walioshinda. Tujitahidi basi na sisi tuweze kuwa washindi katika dunia hii. Akubariki na kulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.